Mtazamaji wa SNS, bwana, leo nimekutana na mtoto wa marehemu Masogange, lakini vile vile na mzazi mwenzake wa marehemu Masogange. Kwanza kaka, mambo vipi?
Safi kabisa.
Watu wangependa kufahamu labda kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Sabri Shaban.
Kwa kifupi, labda najua ni story ambayo pengine usingependa tukukumbushe kutokana na vitu ambavyo vishapita. Ilikuwaje mpaka unakutana na Masogange?
Masogange tumekutana zamani sana. Tulikutana miaka ya zamani mimi na yeye.
Okay. Na mlikutana katika mazingira gani? Kipindi tayari ashakuwa maarufu au bado kipindi sio maarufu?
Bado hajakuwa maarufu tulikutana.
Okay. Safi. Hujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Sania Sabri.
Sania.
Ndiyo.
Una umri gani wewe?
Miaka 12.
Okay, uko darasa ngapi?
Pre-form 1.
Preform.
Ndiyo.
Okay. Kaka, kwanza nataka kufahamu wewe sasa hivi ndio unaisimamia, ndio unayemlea au mtoto ndio unayefanya kila kitu, si ndio?
Ndio.
Okay, na labda changamoto labda katika masuala ya malezi, kwa sababu sasa hivi ukizingatia uko peke yako na wewe ndio unasimama kama baba na nini, au pengine umeoa au inakuwaje, unaishi nao, tunataka kufahamu kitu kama hicho.
Huyu kwanza anaishi na sister wangu tangia zamani, tangia akiwa mdogo yuko na sister wangu anaishi naye. Kwa hiyo tunashirikiana vizuri mimi na familia yangu kwa ujumla, dada zangu, kaka zangu, ndugu, tunashirikiana kumlea. Kwa hiyo hakuna tatizo kubwa, ila tatizo lipo kwa sababu yule mama yake katutoka. Kwa hiyo kuna vitu ana miss kutoka kwa mama yake, lakini kuhusiana na changamoto ndio maisha yalivyo. Hata kama mama yake angekuwepo bado changamoto zingekuwepo. Yeah.
Na unajishughulisha na nini?
Mimi nina duka la kuuza used TV, radio, home theater na vitu vingine. Liko Manzese Tip Top.
Okay. Sania, unasoma pre form 1, labda ukisoma unataka kuja kuwa nani? Ndoto yako ni kuja kuwa nani?
Kwa lawyer.
Nataka kuwa lawyer.
Ndiyo.
Hauna mawazo labda kuja kuwa mwigizaji baadaye?
Hapana.
Aha. Leo umekuja hapa, kuna movie mlikuwa mnaitambulisha, umeigiza humo ndani?
Hapana.
Okay. Bro, labda tuzungumzie mchango wa Rami Girls kwa sababu naamini ni mtu ambaye alikuwa karibu na marehemu na hata leo Rami alikuwa hapa na nyinyi mmekuja hapa kama kumsupport. Uhusiano wenu mpaka sasa hivi ukoje nyinyi kama familia na Rami Girls?
Uhusiano wetu sio mbaya, tuko vizuri, tunazungumza vizuri. Ananipigia simu sana sana kuulizia hali ya mtoto, maendeleo yake ya shule.
Okay.
Kwa hiyo sio mtu mbaya kwa upande wetu.
Na labda kuna part yote inayo play kwenye swala la malezi na nini?
Hiyo kupiga simu kumuulizia hali yake tunayo ni sehemu ya kulea, sio?
Okay.
Kwa hiyo kwa hicho tunamshukuru pia.
Okay. Leo amekuja hapa, alikuwa anatangaza issue ya kuzindua movie yake tarehe 15. Kuna share ambayo nyinyi kama familia mnaipata au inakuwaje hii? Maana naona mpaka nyinyi leo mmekuja hapa, ina maana kwa sababu kuna kitu labda pengine mnanufaika au mbali ukiacha uhusiano wa kifamilia. Tunafahamu vile vile marehemu mzazi mwenzako Masogange amecheza kwenye hii movie. So kuna share yote ambayo nyinyi kama familia, hasa kwa mtoto namaanisha, kwa sababu alichokifanya mamake pale na mimi kitakuwa kinaenda kwa moja kwa moja kwa mtoto. Kuna share ambayo mnaipata?
Kuna asilimia atatoa itaenda kwa mtoto na kwa babu yake mtoto, baba yake Agnes namaanisha.
Okay.
Hao watu wawili watapata share zao.
Okay. Sania, Rami ni kama mjomba kwako, ni kama nani unamuita?
Ndiyo. Mjomba.
Mjomba. Okay, unazungumziaje mchango wa Rami? Anakuja mara ngapi kutembelea labda kuona?
Anakuja, lakini siwezi kukumbuka ni mangapi, lakini anakuja.
Okay. Na unapata mahitaji yote ya shule kama inavyotakiwa?
Ndiyo.
Hakuna kitu chochote unakosa?
Ndiyo.
Okay. So unataka kuwa lawyer na pre form 1 ndio umeanza mwakani, kwa maana unaanza form 1 mwakani, si ndio?
Ndiyo.
Okay, safi, jitahidi soma, au sio?
Aya.
Bro, tumalizane na wewe. Labda Watanzania kwa sababu walikuwa hawakufahamu na hata kipindi kile cha msiba inawezekana ulikuwepo, lakini watu labda hawakupay attention kutokana na kwamba ulikuwa ufahamiki na nini, umeelewa? Labda una kitu gani chochote ulikuwa unataka kushare, labda moyoni mwako ulikuwa nacho, pata time ya kukisema kuhusiana na hii situation nzima iliyotokea mpaka leo hapa mtoto amefika na nini.
Hakuna jipya lolote zaidi, namshukuru Mwenyezi Mungu, mwanangu anakuwa anaendelea na masomo, umeona bwana. Hilo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwanangu anaendelea vizuri, yuko mzima. Na namuombea mwenzetu aliyotangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema.
Okay.
Basi natosha.
Okay. Amesema anataka kuwa lawyer. Unapambana kiasi gani kuhakikisha basi ndoto yake inatimia?
Mimi kama baba, pati yangu kucheza ni sehemu moja tu, kuhakikisha mwanangu anasoma vizuri, anapata sehemu salama ya kusomea na kupata muda wa kupumzika. Basi na nacheza pati hizo vizuri. Kwa hiyo kilichobaki ni yeye mwenyewe kusoma kwa bidii Na kuzingatia masomo na walimu wake, basi Mwenyezi Mungu atamjalia inshallah, atafikia malengo yake.
Okay. Baba, mimi nashukuru sana na kila la heri katika malezi na amani utamkuza vile inavyotakiwa, au sio?
Sawa, asante sana.
Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa nazungumza na Sani, lakini vile vile pamoja na baba yake, huyu ni mzazi mwenzake na marehemu Agnes Masogange. You already know in SNS.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.